Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amekutana na taasisi ya utafiti wa mifugo ZALIRI katika ukumbi wa maabara Kizimbani katika kikao cha bodi. Amesema ni vyema kuwa na taasisi inayohusika na utafiti wa mifugo ili kuweza kuzuia magonjwa mbalimbali yanayotokana na wanyama na kuongeza juhudi za utafiti unaofanywa ili kuzidisha uzalishaji wa wanyama na kuondoa magonjwa hayo.
Ni kwamba ni kuja kushiriki kwenye kikao hichi cha bodi kuweza kutoa mikakati ya serikali. Tunafahamu kwamba bodi hii ama bodi zinakuwa na utaratibu wake ambao umejipangia kukaa kwenye vikao vyake vile kwa mwaka mara 4, lakini moja katika fursa hii ambayo nimepata leo ni kwamba nimekuja kuzungumza na bodi katika kuona kwamba tunaongeza ufanisi katika shughuli za tafiti za mifugo na kujua kwamba bodi hii ina wajibu mkubwa katika kuona kwamba wakulima wa Zanzibar katika uzalishaji pamoja na kukabiliana na magonjwa ya mifugo. Ni jukumu la bodi kwamba kuhakikisha kwamba tafiti wanazozifanya zinalenga kuleta mabadiliko ama kuleta majibu ya changamoto za wakulima. Wafugaji wanapata fursa na kuweza kupata majibu sahihi kutokana na matokeo ama tafiti zilizofanywa, na baada ya kupata matokeo ni wajibu wa taasisi katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na muunganiko nzuri katika kupeleka matokeo ama majibu ya watumiaji wa tafiti ambazo zitakuwa zimebainika.
Naye Profesa Saleh Idris Mohamed amesema kuwe na uangalifu katika maduka ya kuuza dawa za mifugo na mbegu ili kuweza kujikinga na maradhi kwa walaji wa mifugo na kuzuia magonjwa sugu kwa binadamu.
Tunaambia kuwe na control wa udhibiti wa uuzaji wa madawa kwenye binadamu hakuna vile vile, na vile vile kwenye kuku, lakini kwenye wanyama vile hakuna. Kwa hivyo mnyama anaenda kupewa dawa leo, kesho akachinjwa. Japokuwa ukisoma uongozi wa ile dawa unaambiwa asichinjwe ila baada pengine wiki 2 au wiki 3, lakini hii haitokei. Hawa wanauza madawa hawafahamu na hawa wananunua hawafahamu. Kwa hivyo inakuwa mara nyingi tunakula nyama au mayai yamejaa antibiotics, na si nzuri katika kudhibiti wa antibiotics. Hii ndio maana madawa wanafanya vimelea maradhi vinakuwa sugu, hata vitaka kutibiwa havitibiki. Hivyo lazima ipitishwe sheria, sio ipitishwe sheria tu, lakini uweko ufuatiliaji. Maana sheria ziko mara nyingine, lakini hakuna ufuatiliaji na watu wajinunulia tu. Na hawa wanauza madawa sio pharmacist, si kwa binadamu, si kwa wanyama, si pharmacist. Na wengine wanakupa maelekezo ambayo kinyume ya matakwa ya dawa.
Kwa upande wake, Dr. Talib Saleh Suleiman athibitisha kwa tafiti zinazofanywa na taasisi hiyo kuwa ni endelevu na wataongeza jitihada kwa watafiti nchini.
Katika mifugo, na tuna tafiti mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzifanye katika sekta hii ya mifugo. Ukianzia na utafiti wa magonjwa ya mifugo, utafiti wa kuja na mbegu nzuri za mifugo ambazo zinahimili magonjwa yaliyoko hapa na hali ya hewa tulionayo Zanzibar. Tuna tafiti za malisho ya mifugo. Sasa hizi zote tunaendelea nazo, na tuna tafiti nyingine za wanaziita socio economic impact katika sekta ya mifugo. Unapozungumzia ufugaji wa kuku una faida gani kwa wananchi na vitu kama hivyo, ni kazi yetu vile vile. Lakini katika kipindi hichi tuna tafiti ambazo tayari zinaendelea. Tuna utafiti wa kuku, wa mbuzi, chotara na utafiti wa malisho tunaendelea. Kwenye upande wa magonjwa tuna tafiti za magonjwa ya minyoo kwa mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine. Tuna utafiti wa magonjwa mengine ambayo tunayatizama, kwa mfano kama kutizama mabaki ya antibiotiki kwenye wanyama. Tuna tafiti zinazohusiana na hilo, lakini tuna tafiti za usugu wa vimelea kwenye magonjwa ya kwenye vidudu vya magonjwa ya wanyama tunaendelea nazo. Kwa hiyo hizo ndio tafiti ambazo tunaendelea nazo kuzifanya.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa maabara Kizimbani, ni mimi Hassan Saidi wa Zan Culture Online TV.